Kuna Vanillah msanii amefanya hivi na Vanillah nilikuwa simfahamu sana, nilikuwa sifuatilii kazi zake. So aliponiambia hivyo ni msanii, ni mimi kama management nifanye kile natakiwa kufanya.
Ndio.
Nikawasiliana na King Music, Alikiba mwenyewe tumewasiliana. Kipindi cha kwanza kuna mambo alisema, so tukasubiri.
Ni mambo gani ambayo alisema? Duniani unapofanya kitu usiseme wewe ndo wa kwanza kufanya, bali sema ndo mara kwanza yako kufanya. Naitoga Samba Kani Oji, karibu tena kwenye herufi tatu za maana ambayo ni MWK TV, nikiwa na maana Mwana Wekaya TV. Utaratibu ni ule ule. Subscribe, like, share, then drop comment na unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo worldwide. Leo utapata good time ndani ya show yetu ya ukweli sana ambayo ni ukweli uko hapa kupiga mastori kibao na moja kati ya wadau wakubwa sana wa industry za entertainment, ikiwa na maana Uvira, Fizi, Bukavu, in short Kivu zote. Mwamba anaopigaga mwingi sana, anajulikana kwa jina la Eloge Fizi Empire. Karibu sana kaka mkubwa, karibu sana ukubwani.
Yeah. Asante sana bro.
Habari za masiku?
Ah, kwema kabisa.
Kwangu ni fahari kukutana na wewe kabisa.
Ah, asante sana. Yeah.
Nahisi leo nabarikiwa kupata nafasi
Hata mimi pia nabarikiwa, ndo mara kwanza nafika hapa.
kabisa kabisa.
Nimeona tu kitambo sana kwenye TV nasema ah, one day.
Kabisa.
Yeah.
Karibu tena.
Yeah, asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Afrika kabisa, naona mazingira ni mazuri. Yeah.
Nishawahi kuongea na mtu mmoja ambaye anatokea pande za Baraka, akaniambia kuwa wewe ndo mwamba wa industry ya mziki wa Fizi. Ningeomba leo uliconfirm hapa. Is true wewe ndo mwamba kule?
Yeah, hilo naweza nikasema wanasemaka mazuri ya mtu aijuaki, wengine ndo wanaisemaka. Na ile nasemaka inaweza kuwa juste parce que muziki niko na plus ya 10 ans mu carrière ya muziki na hakuna mwenye anayesema huyu amefanya kivipi par rapport nimefanya.
Yeah. Sawa sawa.
Donc c'est confirmé.
Sasa aliniambia bwana ku Baraka bwana tuko na Eloge.
Yeah.
Na nilifika hapa nikakuona wewe. Lakini kidogo wewe umepanuka kwa sababu Baraka, Uvira, Bukavu, Goma, kote huko na connections ambazo zipo.
Yeah.
Kwa hiyo nini ya experience gani ambayo unaweza ukashare na watu ambao wanatazama saizi mpaka ku maintain miaka 10 umesema na miji yote hiyo uko vizuri na una connections kubwa kubwa sana. Experience gani ambayo unaweza ukashare kwetu?
Yeah, kitu ambayo naweza nikasema sasa hivi mimi niko Baraka Fizi, lakini sisemi kama ndo bezi sana. Uvira nimeishi na paelewa vizuri sana.
Kabisa.
Bukavu nimepaishi, Burundi nimepaishi, Goma, sehemu zote ambapo nimeishi sana na zile connection na zimaintain vizuri sana. So ni kitu ambacho kwanza muziki au mbo career ambayo niko ndani, kitu ambacho nimekipenda kwanza. Na ni kitu ambacho nilikuwa nafuatilia sana kwa makini sana. Mimi kuna wasanii wengi ambao sasa hivi hawaimbi hapa Uvira, ambao siku za nyuma huko tumefanya nao mambo mengi sana, tumeshare mambo mengi nao sana.
Sasa.
So ni kubakia mu vision yako. Kusema mimi nataka nibaki kwenye hiki kitu na ndio hivyo nakuaga. So leo niko huku, kesho yake niko huku naoga so poa. Mimi nishaga sema, unaona mfano naweza kupata mfano niko na studio, lakini mimi hata kurekodi mtu sijui. Kwa sababu nishasema ah, hii sio kwangu. Acha nibaki kwenye msimamo mmoja na Mungu atasaidia kwenye ule msimamo mmoja.
Sawa sawa.
Yeah.
Baraka, nishawahi kusikia malalamiko, watu wa Baraka wanakulalamikia unavyomsapoti Brianna. Sasa hivi wewe ndio official manager wa Brisex Brianna, ambaye ni msanii wa hapa Uvira.
Yeah. Yeah.
Sema kwa unatumia nguvu kubwa sana kwenye kumsapoti Brianna. Baraka ambako kuna makazi yako ambako ndio muda mwingi unakaga pale. Hizo support wazioni. Hichi kitu unakizungumziaje?
So kipindi mimi nimefungua Fizi Empire, nimeanzishaga lebo na tulikuwa na wasanii watatu. Kuna msanii anaitwa Dizerile, kuna Jet na mwingine alikuwa ni Chizi Robert. Mkataba ulikuwa na mwaka mmoja. Tumefanya na mwaka mmoja, mwaka ulivyoisha. So nikasema subiri nifanye mambo mengine. Me Brianna tuko na zaidi ya 10 ans tunatumika naye. Brianna, so watu wamekuja kujua tu Brianna nyuma.
Yeah.
Mimi na Brianna tuko depuis 2014, sio leo au jana.
Ni muda mrefu.
So sasa hivi kuna wengine vijana ambao tuko nafikiria. So na muziki wa sasa hivi, muziki wa zamani wa leo ni mambo mawili tofauti.
Tofauti kabisa.
Yeah. So muziki wa leo kutaka kumsaini mtu au kutaka kutumika na mtu inatakiwa ujipange vizuri sawa sawa. Yeah, so tupo kwenye ile maandalizi, soon tu watu watakuja kuona kitu ambacho tunafanya. Lakini muziki wa nyumbani na usupport. Kwa mfano mwezi mimi nimepana promotion na studio yangu mwezi mzima. Ile ni support kwa ujumla wa wasanii wote.
Promotion ya wasanii waimbe for free.
Wanaimba ni tumefanya reduction ya 20% ya malipo ya ile ni kwa kila msanii.
Sawa sawa, yeah. Kila msanii ambaye anakuja kuimba saa hizi kunakuwa na upungufu wa bei
Na upungufu, na ukifanya miziki mitatu wanakupatia moja ya bure.
ya free kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumzie sakata ambayo sasa ndio ni la moto la Brucex Briana ambaye ni msanii wako. Baada ya Shika ya Vanillah wa Kings Music ikiwa chini ya lebo, ni lebo ambayo ipo chini ya Alikiba, na Shika Shika ya msanii wako ambao ni Brucex Briana. Baada ya Vanillah kuachia Shika aliyomshirikisha Baddest, mmeishusha, nyinyi ndio mmeishusha ile ule wimbo. Processes zinaendeleaje mpaka sasa?
Yeah, ule wimbo mtu wa kwanza kunisikisha ule wimbo, mimi sikusikiaga kipindi Vanillah anachia muziki wake kwa sababu sio muziki wetu na miaka 2 tayari.
Ndio.
Kuna mtu amenisikilizisha, ni Briana mwenyewe kwanza ndo amenitumia voice ya mtu anamwambia kuna Vanillah msanii amefanya hivi na Vanillah nilikuwa simfahamu sana, nilikuwa sifuatilii kazi zake. So aliponiambia hivyo ni msanii, ni mimi kama management ni Frank natakiwa kufanya.
Ndio.
Nikawasiliana na King Music, Alikiba mwenyewe tumewasiliana. Kipindi cha kwanza kuna mambo alisema, so tukasubiri.
Ni mambo gani ambayo alisema?
Ni mambo naona ni mambo ambayo yako sana kiofisi, kwa sababu sisi hatupendagi sana kuweka mambo hadharani watu kama watu wengine wanavyofikiria. Sisi tuko serious na mambo yetu na tunaenda kama vile ni processes, ni mambo ya ofisi na ofisi. Kwa sababu sisi hatudili kwanza na msanii mwenyewe, tumedili na ofisi yake.
Na ofisi ndio.
So ofisi kuna mambo ambayo alisema, tukakaa kimya, haikutufurahisha sisi. Alafu tukaingia kwenye processes za kushusha wimbo. Wimbo ukashuka.
Ukashuka ndio.
Baada ya wimbo kushuka, msanii mwenyewe Vanillah akanichekia, akanipigia simu. Alivyonipigia tukaongea, tuliongea kitu cha saa nzima, tukaongea. Baadaye nikampatia unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kufanya hivi, au kufanya kile kitu.
Ni vitu gani ambavyo ulimwambia afanye yeye Vanillah?
Mimi nimemwambia mimi siwezi sana kuongea na wewe, tunatakiwa tuongee na management kama vile management na iishie vile vile. Kwa sababu ni kitu ambacho tunataka kuweka kiko real na kiko sahihi. Kwa sababu ukitazama Shika Shika ni copy, kila mtu ambaye anasikia atasema kweli ni copy.
Ya, nimesikiliza na zote ninazo.
Aha.
Ya.
Kwa sababu kuna watu tulikuwa na watu wanakuambia mnataka kufanya kama wale wengine, mnataka kufanya kama wale wengine. So Vanillah nilivyomcheki akaniambia wao producer wake ambaye amefanya ule muziki ni producer ambaye anaitwa ni Mnigeria, lakini sasa hivi yuko Australia.
Ndio. Sawa.
So nikamwambia haina shida, basi wewe tupatie tuingie kwa contact na ule producer wako.
Producer ya.
Producer mimi mwenyewe nimemwandikia email, akujibu, tukapigana simu, ikawa kama vile iko vile, na wimbo ukashuka. Kitu tulichowaambia hawajafanya mpaka sasa hapa.
Hawajafanya kwa ikabidi mshushe wimbo.
Yeah, na mpaka sasa wimbo unashuka tu, Vanillah wimbo wake bado hujapandishwa.
Bado hujapandishwa. Baada ya hapo kulikuja na uvumi kuwa baada ya nyinyi kushusha na wao tayari wakaccuse kule YouTube na wimbo wenu utashushwa baada ya siku 7. Ndio alivyosema. Kwa baada ya siku 7 nyimbo itashuka. Kwa hesabu zangu siku 7 imeshapita. Ile story ilikuwaje?
So na nimependa sana kama umefikiria umejua hicho kitu. Yeah. Baada ya hapo wao ambali sema wimbo utashuka ni producer, sio Jay, sio Vanillah.
Sio Vanillah, ni yule producer ambaye yuko Australia sasa hivi.
Yule producer yeah, yule ambaye yuko Australia. Yeye akadai na akaambia YouTube kama ile beat 999. Unaona masuala ya YouTube kuna kitu na kuna beat ya amefanya nataka kufanana na ile ile. Lakini yake ina miaka 4 sasa hivi.
Ya huyo producer.
Ya ule producer. Yeye akashtaki akasema baada ya siku 7 atavuta ile video.
Sawa. Atafuta Shika Shika sasa ya Briana.
Shika Shika. Sasa sisi so kesi tukawaambia kwa sababu masuala ya YouTube iko hivi. Yule producer hawezi akarudisha muziki wa Vanillah.
Hawezi ndio.
Hawezi.
Mpaka nyinyi.
Mpaka sisi ndo tunarudisha muziki wa Vanillah. Sasa wao Vanillah na ule producer walikuwa ni kitu kimoja.
Sawa.
So sisi tukamwambia Vanillah, wewe basi ambia producer wako hiki na hiki na hiki issue ishe. Yeye hakutaka hivyo.
Sawa.
Tukamezea, ndo sisi tukavuta na muziki wetu sisi mwenyewe tumevuta. Ukitizama hata pale sasa hivi kwenye ile link utaambia Briana mwenyewe ndo amevuta.
Kwa nini mmefuta sasa?
Sisi tumevuta kwenye masuala ya YouTube, wanakuona kitu ambao wanaelewa kuna kitu kinaitwa streak. Zile streak ukikuwa kwenye channel yako na tatu, channel yako unavutiwaga mazima. Sasa ile si tangu tumeanza career ya muziki ndo mara ya kwanza. Sasa sisi hatukutaka tuiweke kule ile streak. Yeah. Lakini sio Vanillah ndo ameweka ile streak.
Mmeshusha wenyewe.
Sisi tumeshusha wenyewe. So kwenye channel yetu tutakula hata streak moja.
Sio kwa sababu ya kuhofia labda producer asije kushusha au?
Si tumehofia kwa sababu ile sharti za YouTube kisi wanavyokuaga. Ndio maana tumeshusha.
Na mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye hiyo kesi?
Mpaka sasa hivi tumewasiliana, kuna mtu ambaye amenipigiaga simu kunapita kama ni siku 7 ambaye iko Australia. Ni marafiki kwa sababu Vanillah ametafuta hata washikaji wangu ambao mimi najuana nao sana, ambao wanaweza wakahusisha.
Sawa sawa.
Hata GAVE amempigiaga simu atukumvishi sisi.
Yeah.
Unajua GAVE na Briana ni vile, lakini kwenye masuala ya muziki kila mtu yuko mambo yake.
Yeah. Kabisa kila mtu ana pati yake.
Amewapigia simu mpaka tushawishi, lakini ile kitu imekwenda hivyo. Ni wao ndo wameshindwa kutekeleza kitu cha mwisho ambacho tumewaambia. Na ndio maana mpaka sasa hivi muziki wao umeshuka.
Kwa hiyo Vanillah na timu yake nzima wakitekeleza kile ambacho mlichowaambia, muziki mtaurudisha?
Haichukui hata dakika 2.
Inaonekana ni kitu kigumu ambacho mliwaambia mpaka wakashindwa.
So siyaelewa. Unaona kila unaweza sema kitu unafikiria kwako ni easy. Yaani anakichukulia labda ni kigumu kwake. Sisi tumeona ni easy tu na tumekamata kiliko tu ni fair play. Lakini wakutaka kuchukua hivyo kurudisha wimbo aiombi dakika 2 au 3 na kila kitu kiko kwenye simu yangu. Yeah, ni uamuzi tu.
Kwa nini hicho kitu hatusikijue ambacho Vanillah kimemkwamisha mpaka wimbo uteremke?
Unajua ni mambo ya ofisi. Ni kama iko na ofisi yake. Na yeye imempa wakati mgumu sana kwa sababu hata kipindi nilikuwa naongea naye nimekuwa hata nasikia ule huruma. Unaonyesha ilikuwa ni kipindi chake, so niko kwenye lebo na kwenye lebo kila mtu anampangia siku yako hii, kipindi chako hiki. Ndio ilikuwa ni kipindi chake.
Sasa.
Na wimbo ulikuwa haujalikuwa hujaeneza hata siku. Ilikuwa ni masala afu wimbo ukashuka, so alikuwa kwenye wakati mgumu. So mimi siwezi nikaelewa kama kwa imekuwa vipi mpaka wakaikimya.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi naamini kwamba una mawasiliano mazuri na mtangazaji Tina Magambo.
Ya Tina Magambo mimi nasemaga ni best sana na ni mmoja wa watangazaji ambao nasemaga Kivu ambao mimi nakuwa nakubali. Sio tu Uvira au Baraka Free, nasemaga Kivu nakuwa nakubali sana.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Na unajua kabisa kwa yeye na Brianna kuna hali ya sitofahamu kati yao.
Unajua mimi kuna Brisexy Brianna na kuna Marie Gorete.
Sawa.
Brisexy Brianna ndo tunadili naye.
Sawa.
Ile tofauti yao itakuwa ni Marie Gorete na Tina Magambo. Mimi kuna baadhi ya wasanii wengi, mbona niambie Queen Elly, mbona mimi ni mshikaji wangu?
Queen Nelly, yeah.
Mimi wasanii wengi hapa ni washikaji wangu. Nakupatia alias nani Achillian na Gav. Wote mimi ni washikaji wangu. Na wote mimi naongea nao.
Na wote na play party.
Kila mtu tofauti ya kuwa manager wa Brianna, mimi ni promoter.
Akikuhitaji huyu na play party yake. Ndio.
Na promoter awe sema ule ndo wa kwangu, ule ndo wa kwangu la.
Hapana.
So mimi nipo na tofauti ile tena vile vile mimi ni mtangazaji.
Wewe popote pale kuna biashara lazima. Ndio.
So ndo unakuwaga niko hivyo. Brianna na Tina na sifuatiliagi sana hizo issue zao.
Lakini uliona interview ya Tina?
Nimeisikia, nimeiona. Lakini kuna kipindi Brianna alikuwa na show, Tina alikuwepo.
Hiyo sio tatizo. Tina anasema kwa Brianna alimfinyia buto Kivu FM pale alipotaka kuajiriwa.
Hizo. Sidhani kama ana ushahidi lakini sasa yeye Brianna pale Kivu FM, yeye ni mmiliki wa Kivu FM.
Mzee. Brianna na Nguta Patrick ambaye ni mmiliki wa Kivu wana mawasiliano mazuri. Kama wana kaushikaji ndani yake. Maybe. Sio ndio ushikaji tena.
Unajua tofauti na hivyo. Mimi siwezi nikasema kwenye hizi kazi ni labda kila mtu akijiwekea misingi yake ni lazima atafanya tu kitu. Sisemi aseme huyu anaweza kuwa alifinyia mwenzake bouton. Inaweza kuwa ni tetesi za watu wanasema. Najua kweli Brianna na sio washikaji.
Sio washikaji ndio?
Sio washikaji. Lakini mimi sifuatiliagi tatizo ni nini. Lakini najua sio washikaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo Gave na Brianna. Mapenzi yao. Ni muda kidogo wapo. Na wewe kama meneja, hivi vitu ukiviangalia unaona haya watu wako serious hapa, tutaubwabwa tutaufinya au vipi?
Wale naweza nikasema hapo siri kwa sababu mapenzi yao watu walikuja kujua siku tu za nyuma. Mimi najua kwa walianziaga ilikuwa ni kimya kimya. Mimi hata kipindi mimi Brianna kwa ananifichika kitu.
Ndio.
Na ndio maana tunatumika tu na miaka mingi. Pasa na kwa kiko uverte sana kwangu.
Ndio.
Kipindi Gave anaanza sio mwanaume na mwanamke. Mimi ameniambiaga nikasema ni hivi ni hivi ni hivi, niambia so mbaya. Pasha pita miaka mingi. Bado wanakia kujua ya 2 ans. Mais j'espère biko sérieux. Ipo siku tutakula ubwabwa.
Ukipata nafasi ya kutoa ushauri juu ya mapenzi yao, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mbo naweza nikamwambia si tu Brianna ache wivu.
Kwa Brianna ni mwivu sana.
Anakuwa mwivu sana. Parce que soma bote ni artiste.
Ndio.
Brianna anakuwa mwivu sana, ache wivu. Mimi na Gave nampendaga sana Brianna.
Oh yeah.
Yeah.
Gavi anampendaga sana Brianna.
Ndio.
Kwa Brianna ampendi sana Gavi.
Anampenda lakini Gave anampenda sana. Mais bote wanapendana.
Patamu hapa. Kwa kuna ambaye anampenda mwenzie sana, ambaye ni Gavi na anampenda Brianna sana.
Unaona ni mapenzi ya ofete, mapenzi iko muroho.
Ndio.
Mimi niko nasema mimi naonaka. Mimi na yeye Gave anapendaka Brianna sana na Brianna anapendaka Gave sana. La plupart des fois banakuwa wako pamoja.
Asilimia kubwa. Mara nyingi sana wanakuwa close.
Sana.
Sawa sawa.
So wanapendana.
Mziki wa Uvira upo close sana na mziki wa Uvira na wasanii wa Uvira kama unavyotoka kusema hapa. Ukiangalia hali halisi ya mziki wa Uvira kwa sasa hivi, wewe kama promoter, mtangazaji, Manager, unamiliki studio na vitu kadhaa. Na experience ulionayo, muziki wa Uvira unauona wapi? Kwa sababu watu wanasema kuwa muziki umedrop. Muziki upo sehemu moja. Muziki haupigi hatua. Licha kuwa tukiangalia sasa hizi watu wana produce videos in quality. Wasanii wana produce video na kweli hizi videos zinaweza zikapigwa kwenye TV kubwa. Unakubaliana na hilo au wewe una maoni gani?
Ndio, Uvira pako ba artiste bako nafanya mie. Mwenye anaweza sema vile ni peut-être mwenda kingine mafasi yenye iko plus évolué que Uvira. Mimi kuna kipindi mimi tulikuwa Goma na Professor Mero tulienda fanya media tour.
Ndio.
Tumepita kwenye baadhi ya radio nyingi, lakini kama mtu anakuambia kule kwenu muziki yenu iko dire kushinda huku kwetu, si tu sana kwa réseaux sociaux. Unaanza kusema ah, kumbe hao jamaa wanaonaka vyetu. Problème yenye iko sana hii masiku si tu sana Uvira. Ma page zina support muziki wa Uvira zishakuwa za mingi sana. Mais ba mingi wanamiliki zile page abayo wako wanafanya. Donc nikishakuwa shabiki wa huyu, nitakuwa nasema sema vizuri vya huyu.
Ya huyo.
Huyu akifanya poutre ndo naanza sema sana.
Ndo nasema.
Akifanya vizuri unaikala kimya.
Unakausha.
Kuko page mwa niliona juzi juzi bali poste ba artiste wenye bako na ma views mingi sana ku YouTube. Wa kwanza wanasema ni Esther Mami. Il est vrai ni wa kwanza. Bako momo mimi za semea bali mutia kama ni wa neuf. Ni Bernard. Oro wa neuf ni wa, kutoka nani Esther Mami ni Bernard ku views.
Ni mami. Ni Bernard ndio.
Bernard kuna plus ya 1 million 400 totalité ya ma views yake. Donc yako kujikutana ule sasa unafanya kitu kwa kifanya par sentiment.
Asante ma.
Mais afai kitu kenye anaelewa kama kiko kweli. Mais vraiment Uvira par rapport à miaka ya nyuma, leo Uvira wako mi surtout sana kwa réseaux sociaux.
Sawa sawa.
Sie baraka tulibianzaka mbele à un certain moment hatukukia kwa wa mingi, mais leo Uvira basha kuwa wengi na ndio maana muziki iko. Pako maklipe zenye ziko leo, pako ba artiste ya Uvira bako shusha muziki ya Tanzania, sio blague tena ya vigogo.
Hatari tena ya vigogo. Ndio.
Donc tukamate kama na sie muziki ya Uvira isha evoluer. Yeah.
Na hapo hapo kwenye issue ambayo ya Sapologuano na Jux na Diamond Platnumz, baada ya kushusha Enjoy hile, inasadikika kuwa ndo imechangia Bongo Flava wajue Uvira. Swali linakuja, Brianna ashafanya collab pale da, Gave amefanya collab pale da, yeye mwenyewe Sapologuano ashafanya collab pale na wengine ashafanya collab pale. Kwa zile collab ndo tulikuwa tunahisi zinatusaidia kututangaza. Kwa hiyo copyright ndo inakuja kutusaidia kututangaza. Hii kitu unaizungumziaje hii?
Kizuri wewe ushakafika Tanzania. Kuna mambo mengine tunasema tu ku media. Mimi Brianna shafanya na Barnaba. Tushafanya baadhi ya video tatu Dar es Salaam.
Pale. Ndio.
Wasanii wale mimi naambiaga hata artist wangu mimi nakutanana nao. Ke kwenda fanya muziki na collab na msanii wa Tanzania, bora nifanye Lubumbashi, nifanye ni Goma. Mnaweza mkafanya unamlipaga hela, lakini kwenye promotion utamuona.
Ndio.
Sasa hiyo inakusaidia nini? So na hii ya Sapologuano amefanya baadhi ya media tu na ni ma interview mingi sana sana.
Interview nyingi sana mpaka Zanzibar.
Aha, unasikia huko. Mimi kuna baadhi ya watu wananitafuta kwa sababu mimi sikupendaka tu kule kwa pay issue tu kwa shefu hivyo. Lakini hiyo ndio imefanya sasa muziki unajulikana. Lakini pako watu walitoka hapa, walipita kwa emission kule. Mpaka mtu anakuonyesha Uvira EU. Donc haikuwa kina sense. Inawaga ni ile watu tuko nayo ile kushtukia fasi inaonekana na mimi nimefanya hiki kingine.
Nimefanya ndio.
Lakini huko unafanya ile kitu haina malengo. Yeah. Mimi nikikwambia mimi naambiaka hata Gaves naisema tu alifanya muziki mmoja hapa kule. Mais ni vile hatuwezi kuwa tunataka kuona sema sema kila kitu mais c'est pas aussi bon.
Ni
Tujifocalize tu na vya kwetu sie peke na utafanya mzuri.
tunaweza kutoboa sisi kwa sisi.
Yeah. Sisi kwa sisi bora ni mimi kuwekeza franga Tanzania tena kufanya msanii wa Tanzania.
Hiyo wake.
Bora tufanye na Lubumbashi, tufanye na Goma, tufanye na wapi. Kwenda Tanzania ni tuna kipindi tumefanya muziki na Brianna alifanya muziki na Vishu.
Vishu Love.
Walikuja kufanyia video hapa.
Ndio.
Lakini contract si ilikuwa tufanye na media tu hapa pamoja. Mais parce que washa bénéficier franga ku media tu walitutokaka. Na ile ilitaka ulisikiaka Brianna alifanya interview za mingi parce que alikuwa kwa mudroit makubaliano ya kukua vile. So ni ba mingi bako vile. Mimi na féliciter sana Sapologuano kwa kitu kenye alifanya kwa sababu si ambao tunaelewa yale maswala. Watu wanaweza vikamata biko ni vya mwe serie wakavikamata labda ni kiki, hapana. So unaona Sapologuano yeye ameshusha muziki wa Jux. Ile ile mwimbo wake nao ilishushiwa.
Ndio.
Ile ile maison na kuona distribuer muziki za Jux.
Za Jux ndio.
Ndio aliweza kashusha muziki wake.
Shusha muziki wa Sapologuano ndio.
Uko unasikia? Baadaye kama wewe mimi nimeshusha kitu, Wewe tena ndo unakuwa unakirudisha. Sasa unafikia mpaka unakia kukirudisha hapa kwa maelewano.
Kuna maelewano.
Lakini kuna mtu atakwambia oh vile ni kiki sijui, hapana.
Ndio, kuna watu ambao wamemwataki sana Sapro One.
Hapana, ni kutokora wenye wako hivyo. Hiyo maswala ya YouTube mimi najua mwanzo mpaka mwisho gisi inaenda.
Ah, huko mimi najua kabisa huko ni kwako kabisa.
Sasa ile kabisa ule petit ni kupiga ni kuremercier na amefanya muziki wa Uvira unajulikana.
Ndio. Ya, Force Ngapi ameisema.
Bengine baliimba lakini hawakujulikana kama Solo Petit.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kwa hizi peji ambazo unasema zinachangia kwa njia moja ama nyingine kuyumbisha vibe la muziki wa Uvira
Page za mingi nilifuata siku moja hivi aliposte page za mingi za Uvira wanaanza porte ba artiste ya Tanzania.
ya Tanzania? Ndio.
Sasa wewe kule Tanzania wanakuwa poste sasa na unakutana ndio ile inakwambia na hapa bako na shobo.
Shobo.
Wako na shobo. So na mimi nakuwa na posti Baraka Flava. Nimekamataga kitu mimi siwezi posti tofauti na msanii wa Baraka.
Sawa sawa.
Hiyo nimewekaga hivyo. Niko na Fizi Empa naweza nikaposti sehemu gisi najisikia. Lakini Baraka nikasemaga misingi hii msanii kama soa Baraka siwezi nikamposti hapa kwenye hii page.
Baraka Flavor ni ya Baraka kwenye hii page. Sawa sawa.
Lakini sasa hapa Uvira wa mingi wanapatia percentage ya mingi wasanii kama. Mimi unaelewa wako tafuta na wao waonekane.
Kwa hiyo mtu haji na lengo la kusupport muziki, anakuja na lengo la kutafuta visibility.
Na iko na besoin visibilité.
Ndio.
Juu saa hivi page yake ishakuwa visible. Iko napata madike kusiku. Juu porter a poster artiste Uvira il faut mulombela. Mais ça ta poster Diamond ata kumuyo abayona.
Ah, mjui. Na sababu hata kutana na ile post.
Ile unaona media nayo inakuwa inachangia sana muziki wa kwetu kushuka.
Sasa
Na ndo za mingi ziko vile.
Baraka, na hapa nahisi kunaweza kuwa na utofauti, lakini kwenye hili naomba unithibitishie. Hapa kunakuwa na matatizo mengi ambayo ipo kati ya wasanii na watangazaji. Kunakuwa na vitu nahisi unakutanaga na vitu kwenye mitandao. Tukuta msanii huyu na mtangazaji ni hivi na hivi, watangazaji hawa na wasanii hawa wana hivi na hivi. Baraka ipo na kama haipo why? Na unaona hapa tatizo ni nini mpaka pawe na hizo changamoto?
Unaona kitu kimoja mimi naanza kwanza kwa watangazaji. Watangazaji na usinabo najitia kwanza ngambo wa wasanii. Japokuwa niko mtangazaji.
Ndio.
Mtu akishakuwa mtangazaji tunaona sasa vile tumemaliza, donc msanii ana vya anaweza niambia mie ndo chef.
Ana jipya mbele yangu. Ndio.
Oro ni kazi yenye tushe sisi wote. Na ile kuacha utimu kushabikia mimi niko wa hivi. Si mimi nakwambia mimi presque wasanii wote Uvira mimi na deal nao.
Ndio.
Lakini msanii wangu mbeo official ni Brianna.
Ni Brianna, ndio.
Ile ule utimu nao haiko bien. Yeah. Tukuwe na objectif yetu tuko tunafanya ile kazi kwanza mbele.
Kwa hiyo naamini kwa watangazaji kuna utimu.
Kuna utimu.
Sawa sawa.
Tunaonaga. Wapo wengi.
Ah, mtaji kwanza mtangazaji ambaye mwanao kabisa huyu ni wa msanii fulani.
Siwezi. Wapo tunaonaka kwenye posti. Pako mtu kusikwa kwa ndizwana kwa na poste mara 5. Lakini artist wake atamposte 3 fois.
Mtangazaji.
Ipo.
Wa hapo Uvira.
Hapa Uvira sema wengi tu ndo nakwambia mimi napendaga Tina. Tina si unasema yuko na tatizo na Brianna, lakini anakuwa na posti Brianna.
Na alisema hapa kwa ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwa wanawake, alisema.
Unaona sasa huko. So ule ndo nakwambia mimi nakuwa na appreciate kile ambacho anafanya. Sio mnafiki.
Ndio.
Brianna na sana atasikia interview mimi niko wazi. Anakuwa na posti Brianna na bako na ma difference.
Sasa. Ndio. Upande wa wasanii unaona tatizo ni nini mpaka wana matatizo na watangazaji?
Basani nabo probleme bako na shindwa kupatia vya kwabo valere. Pako msanii unaweza toka hapa naenda fanya media tu haiko kiburi. Kule tunalipaga.
Ndio.
Me atapenda kuya hapa anaona paske ni vya kupale. Yeye iko favori tu.
Ndio.
Ile nondo problem. Unaendaka muziki sio tu kwenda unalipa studio na vinaishia pale. Na muziki ni promotion. Na promotion ni franga.
Ndio.
Banashindwaka sasa kuwekeza kwenye promotion.
Kwenye promotion.
Wana bora alipe studio afanye video kale. Unafanya video kale, mwisho wa siku video yako inaishia hapo. Hiyo nao ni tatizo sana ambayo iko inashusha sana muziki. Muziki ya Baraka inashuka nako ni presque vile vile. Tuko mu 2023 lakini kila mtu yuko anafikiria tuko mu 2005. Muziki ya mu 2005 utakia kuleta mu 2023 vitu mbili tofauti.
Uwezekana.
Yeah.
Hapo kwenye promotion umegusia vizuri sana. Kwa sababu mimi nakumbuka kwa upande wangu mimi miaka ya nyuma kidogo nilikuwa na hizo shutuma, watu waliniataki sana. Nilikuwa nawaambia watu kwa ajili ya promo, watu walipie promo. Hawawezi wakasema kulipia promo, wanasema Samba anaombaga wasanii hela. Na hisi ushawahi kukutana nazo, Samba anaombanaga hela. Wakati mimi nawaambia bwana mnataka Promo tena, njooni redioni mlipie promo. Hawatasema kwa sababu kuna neno kulipia, wao wanasema Samba anaombaga wasanii hela. I think ni baadhi ya changamoto ambazo niliwahi mwanzo. Walikuwa wananiataki sana.
Hapana.
Kwa hiyo hapo
Ni uelewa mdogo. Hivi kwa mfano nikwambie bale artist kono na leo na chama muziki kuma Spotify, kuma Boomplay wapi.
Boomplay.
Tunalipiaga kumwaka.
Oh yeah.
Ni abonnement unalipia.
Ndio.
Sasa kule vyako unafanya kule ni bure. Si unalipia?
Nalipia.
Unaendaka ku radio unaona wanakuandikia taarifa publicité 1 minute $1. Sasa kwa nini usitaki kulipia kufanya promotion ya vyako? Ndio watu wanashindwa kuelewa, sio kuombana ile. Kwa mfano hivyo ushakuwa promoter. Sasa hii kazi yako utaishi aje? Kila na wewe ndo kazi yako.
Wakati ndo kazi yangu.
Sasa kila anakuya bure, kila anakuya bure. Mwisho wa siku tunaonekana kuna kioko unafanya.
Na ukitembea kwa mguu unasema ni maarufu lakini vumbi.
Lakini hana kitu, ndo problem sasa hii.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho wewe kwa upande wako kwa ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa wasanii wote wa Uvira unaweza ukifanya cha kwanza na kikatupiga hatua, kwa sababu tunaamini sisi tuna hatua zaidi ya wasanii wa Baraka yapo.
Yeah.
Ukijiangalia na experience yako, unavyojiangalia na experience yako, unasema Uvira mimi nikiwa nafasi hii wanaweza kafika hapa kwa wepesi tofauti na hapa walipo. Wewe kivyako.
Kia kwanza mimi Uvira sio mgeni na hii game naifahamu, hata rais ambaye ni kiongozi sasa hivi ni brothers.
Ndio.
So nikisema labda brother sema udogo, lakini amesema ni idea tu.
Ni idea. Ndio, ukiwa si oh, na sio kama unataka uwepo.
Nikiwa lakini siko. Na brother na hata nielewa hivyo hivyo. Udogo, anataka kunipindua, anataka kuonesha watu hiki na hiki na hiki na hiki.
Anataka kunipindua. Hapana, hamna, sio hivyo, sio hivyo yani.
Lakini na appreciate venye freedom iko nafanya mie. Ona kitu ambacho naweza nikataka hapa, sio kama leo mko na TV online, nadhani mna support tu masuala ya muziki.
Ndio.
So tukisema ile kitu naweza taka hapa nako wale wale ambao ni viongozi wa wasanii, kwa sababu ni mko mwa peke pule mama. Ba mimi wanaegemea ya masiasa na vitu vingine viko na asilimia kubwa.
Asilimia kubwa.
Baweke nguvu mu ile kitu. Naweza kupatia leo mfano wa Radio Kivu Goma. Ni hivi tu naisha kwa ni wako populaire mu Kivu mzima.
Of course ni big brand.
Naweza nikawekeza nguvu kwenye hiyo sekta.
Sasa media entertainment.
Media entertainment. Alafu hiyo online kwa sababu naweza kuwa niko Uvira tu.
Popote kambi.
Lakini Baraka kuna mwatanisikia, lakini kiko online popote kama.
Popote kambi.
So na ndo kusema mbona naweza nikawekeza nguvu zangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumalize na hili. Kuna muda Brianna anakuwa anasema anatamani kuachana na mziki na abase na masuala ya biashara, kwa sababu ni mfanya biashara mzuri sana na anadai kuwa anakuwa anaingiza kipato kule. Wewe kama manager ushawahi kusikiliza hizi story kuwa anatamani kuacha mziki?
Mimi Brianna tunaongeaga naye sana. Mimi Brianna tunafuata miezi 6 tuonane. La kila nikiamka mtu wa kwanza mimi kuongea naye anakuwaga ni yeye.
Lakini mnaongea kila siku.
So niko na Uvira siku 2, hatujaonana. Lakini muda wote tunaongeaga. So hayo maswala yapo. Ataingia kwenye biashara lakini itakuwa sitaki kuja kusurprise watu. Yeye mwenyewe kipindi atafika hapa atawaelezea. Anaweza akatoka lakini tutabaki kwenye huu muziki. Brianna ni ashakuwa ni brand kubwa.
Kabisa.
Ya, na anahitaji kutoa support kwa vijana ambao wanakuja. So naye support yake akisema mimi naacha muziki, lazima kuna kitu ambacho atafanya ambacho kinachoendelesha hii tasnia ya muziki. Yeah.
Lakini kunakuwa na malalamiko sana kwa Brianna hapendi wasanii wenzake wa kike. Pakija msanii wa kike tu ambaye, na tulikuwa hapa na President Jaro akasema Brianna, pakija mtu tu mwingine ambaye anajiita Queen, Brianna anatengeneza
Ile haiko kweli.
kwa yani kama vile hapendi wasanii wenzake wa kike.
Hapana. La plupart ya artiste wako wanakia banamuke. Banaonaka nje nyeko facile hivyo kutoka na kusikilika ni kusema vibaya vya
Yaani kumwattack Brianna.
utaviona la plupart. Mimi pako moa nilifataka ndio nilikuwa kama ni masemene za mwanzo. Na alikuwa nikala hapa kwa mimi nikala. Siku hiyo jina yake na siasa yake apeteza hata muziki yake. Mimi alikuonyesha ilikuwa na management kama Brianna sijui nini na nini.
Anaweza kafanya vizuri zaidi.
Mimi napatiaga ba artiste ya mingi ya wanamke conseil. Bana na shida sana. Brianna iko facile kufika mpaka mule miaka.
Ndio.
Mimi naweza toka hapa niko nataka nikwambie wale ndakusaidia huko mwanamke. Aile iko ndo objective yangu ya kuanza kusema si ndakusaidia. Niko na waza vingine hapari ile mimi kukwambia.
Mizagamuano.
So ukiona mtu mpaka leo ile yote miaka haiko facile, mvulie chapeau. Sasa la plupart ya wanamke wanakiaka, oh Brianna jua atoke elfu amponde.
Amchafue kidogo.
Sasa ile sio vile.
Sasa.
Brianna kwa kina rumba mbona kushua kwine ile alikuwaga?
Lakini wanasema yeye alimkatazaga Gave asije kwa sababu Gave alikuwa mwaliko kwenye ile show.
Hapana, sasa yeye sasa kwenye huo muziki. Sasa yeye Briana iko nini? Mimi sasa kupatia mfano management ya mimi Gafe hana neno kwenye management yetu. Sasa yeye Briana atakuwa na nini kwenye management ya Gafe?
Mapenzi yana nguvu bro.
Hapana, kazi ni kazi bro.
Kwa hiyo alimwambia ukienda kwenye show ya Queen Nelly mimi na wewe mapenzi basi.
Mapenzi huku, kazi huku.
Gave hakuja.
Mbona yeye sasa yeye akaenda sasa?
Wanasema alienda pale kuangalia kama Gave atakuja.
Aliikalaga pale na hata kupodiumu alipanda. Juu Queen Nelly nalikiaga kuyake.
Ndio.
Na akarudisha ile vizuri Queen ile alindaka kufanya. Ile Gave kutokukuya ile ni habari tu. Sap na ndo alikwambia hivyo.
So sababu no, story zipo sana mbona.
Kwa sababu ni washikaji sana na
Hizi ni story za wadau walimwengu. Mimi nakuwa nafikisha za walimwengu.
hiyo ni habari Sap na ndo alikwambia habari. Ni washikaji sijui, lakini hiyo haiko hivyo.
Sawa, najua ni washikaji lakini si na Briana anaweza akasema hivyo.
Hiyo sio kweli.
Sijui kama anaweza akasema hivyo.
Sio kweli.
Sasa.
Gave kuna kitu tu ambacho labda ni management yake labda, lakini sio hivyo.
Sasa kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ulikuwa unahisi nikipata nafasi ya kuongea kwenye media za Uvira ndaongelea hili swala? Unaweza ukaliongea hapa.
Sa kitu ambacho nikisema nimepata, hii ni pour la première fois na apparaître ku TV ya Uvira, nishapita sana ku radio. Mais kitu ambacho naweza nikapenda watu ya Uvira mbo ni kusoutenir sana ba artiste ya Uvira.
Sasa.
Support ya mtu naanziaga kwao. Mais pour le moment niko naviona. Support ya watu ya Uvira kusupport muziki wa Uvira ni akabambi sana ke baraka. Na ile ni kitu kia lazima sana. Leo niko naona hata artiste ya mingi ya Uvira ukienda kwa YouTube zao wako na followers wengi. Isiko tu labda kwa wale followers ya ma Pakistan, lakini mimi nadhani wa Uvira wana support sana. Wana support aussi sana ya Uvira. Aussi tuweke nguvu sana. Bengine wako na mawezo hii ma award. Inapatiaka ba artiste nabo courage ya kutumika sana. E félicitations sana kwa événement pitaka mwaka jana ya Bau niliona. Ni depuis na kuwaka na depuis naonaka c'était la première.
Merci.
Balifanya bien bien, ba artiste walikuwa bien nominé na bali ilikuwa ni bien. So ile ni kitu kia lazima sana. Na watu ya Uvira tusikone bakilia tu kusupport watu ku Facebook, mais sana fanya concert anapiga fiasco.
Ah, hatari sana.
Ile haiko bien. Hiyo labda inaweza kuwa neno yangu sana. Na kama niko Uvira ingine message yangu ya mwisho nitaka kuambia watu ya Uvira nabo Baraka na sisi tunafanya mie. Sio tu Uvira maka ndo pako ba artiste.
Shida ni nyinyi kuja kufanya.
Tuko na wako natembelea sasa watakuwa na kule ku YouTube sio mpaka nde Baraka ndo tuna ya Baraka hata hapa hapa.
Popote kambi.
Pako petit wanamuita Jesta no G ni petit mweko nafanya mie. Ni petit ni tulitafutaka kutumika mebika kwa vile ni pour le moment ni petit mu ba ipapere ya Baraka nafanya bien. Iko na mamiziki za bien, iko na maklipe za bien. Naweza taka watu watafuata hii emission. Munaenda ku channel yake muandika Jesta no G na mnakuwa nafuata usi kazi zake.
J Stanley OG.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Amekula promo ya bure kabisa ndani ya MWK.
Yeah, hii ni promo ya bure kabisa.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah, asante sana bro.
Tumepiga story nyingi sana.
Yeah.
Mungu akubariki na una impact na industry ni kubwa sana, impact yako ni kubwa sana na sio impact ambayo unatakiwa kutumia nguvu ili uione.
Yeah, sana. Yeah.
Ya ukiwa tu kwenye entertainment ni basi ili jina lazima utakuwa unalijua.
Yeah.
Eloge wa Fizi Empire. Tukikuhitaji kwa mara nyingine basi usite kuja.
Yeah, na kitu kingine naambia sasa bashabiki yote ya
MWK TV.
mwana weka ya ndo mimi naelewa sana.
Yeah. Yeah, mwana wekaya.
Hii itakuwa inanikuruga. Na mimi kwa uongozi mzima kuna kitu ambacho naonyesha kama vile support, kwa sababu labda ni vijana wenzangu ambao wanafanya kitu kama hichi, ni kitu cha tusapotiane sisi wote.
Asante.
Sio mpaka mtu atoke Ulaya atoke wapi ndio tukie tusapotiane.
Asante sana. Kabisa.
Na mimi kuna kitu changu ambacho mtaona support. Hii desmene tu mtaona.
Tutashukuru sana.
Yeah, asante sana.
Tutashukuru sana tena sana.
Yeah, hii mtakiona hivi maana ni promise.
Mungu akubariki.
Yeah, asante sana.
Asante sana. Hii imeenda. Na imeenda sana tu. Asante sana mpenzi mtazamaji. Tumemaliza show kabambe sana na Eloge Fizi Empire, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa tasnia za burudani Kivu zote na maanisha. Mimi natoka Sambakani Ojini kwa nyingine tena. Herufi tatu zenye brand MWK TV ndo habari ya mjini. Ukweli uko hapa ndio kipindi pekee ambacho kinaweza kukufanya uwe na ukweli ambao unakuwa hauna mbambamba ndani yake. Alamsiki.